My people, breaking news, Wakenya amkeni. Mumesikia hiyo nini Safaricom inataka kufanya tena? Ati lazima DNA test yako, blood type yako for you to go for a new SIM card. Hey! Airtel tuliwaambia changamuka.
Wadau na wadakuzi yenyewe, kusema kweli, Safaricom imekanyaga pabaya this round, na hii ni kwa sababu yani wamepatiana new fishy requirement za kupata laini mpya pale ya Safaricom, na kuambia watu wengi sasa watahama Safaricom na kuenda Airtel, Telkom na laini zinginezo. Na hii ni baada ya Safaricom kusema kwamba hivi sasa kama unatakiwa kuchukua laini mpya watapatiana requirements kwamba utatakiwa kupatiana DNA ya kwako. Kwa wale ambao hawajui, DNA ni deoxyribonucleic acid, yani your genetics. Na pia wakasema kwamba pia unafaa kupatiana blood type ya kwako kama ni blood group A, B ama O pale hivyo ama AB, yani wanakufanyia story ambayo ni noma sana pale, na pia utakuwa ukifanyiwa biometric, yani unachukuliwa iris ya kwako. Unakumbuka ile story ya Worldcoin ambayo iliweza kuleta noma pale, kwa sababu watu walikuwa wanafanyiwa screening ya macho. Sasa Safaricom itakuwa inafanya screening ya macho hivyo, na ni kitu ambacho kimefanya Wakenya kujaa gas na kusema kwamba yenyewe Safaricom this round imekanyaga pabaya, na Wakenya wameenda kutoa maoni tofauti tofauti na kusema kwamba yenyewe hii story ya Safaricom wamekataa katakata.